ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت نفسك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Endelea na darasa ya kitabu hichi Bulughul Marami min Adillati al-Ahkami cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Tuko katika mlango wa nikah, yani kitabu nikah. Leo tuko kwenye al-aimu tustamaru wal-bikru tustadhanu. Al-aimu tustamaru wal-bikru tustadhanu. Al-aimu ni mwanamke asiyekuwa na mume, ima mumewe amekufa au amepewa talaka, hajapatapo kuolewa hasa, kauli nyingine sawa. Ndio al-aimu tustamar, hutakiwa amri, hutakiwa ridhaa yake na idhini yake. Na bikra tustadhan, hutakiwa idhini tu na idhini yake, kukubali kwake na kunyamaza pia inatosha. Lao anaona haya hawezi kusema nimekuja posa mwanangu fulani, nasemaje, mkubali? Kimya. Hata akitoka na machozi kidogo hivi haipelekei kwamba ndo hataki, lakini akitoka na machozi akaanza kupiga na makofi ya uso au akaanza kugaragara, huyu anakuwa hataki tena. Mfahamu eh? Na machozi, kuna machozi ya moto, machozi baridi, machozi ya moto na baridi. Ya moto sijui ndio ya huzuni, ya kwamba kama tena ndahuzunika, na ya baridi ni machozi kama mtu kapata furaha. Ndio kupata furaha mara nyingine sana nalia, furaha ikizidi atakuwa na machozi, sasa machozi yake yanakuwa baridi. Lakini sasa tatu tueleze. Wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, Mwenyezi Mungu mtukufu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema, la tunkahu al-aimu hatta tusta'mara, haolewi mwanamke asiyekuwa na mume, yani mumewe amekufa au ameachwa, mume amemwacha mwanamke huyo hatta tusta'mara, mpaka atakiwe amri vipi na ridhaa yake. Wala tunkahu albikru, wala haolewi bikra, yani kuozeshwa, hata tustadhana, mpaka atakiwe idhni, atoe idhni yake, ridhaa yake. Qalu, wamesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kaifa idhnuha, vipi idhni yake huyo mwanamke bikra? Sawa. Qal, mtume sana akasema, antaskuta, ni kunyamaza yule mwanamke. Mwambie binti yangu imekuja posa fulani, kaleta posa, nasemaje? Umeridhia? Umekubali? Kimya, aseme kipi? Ndio hii kasema mtume, akinyamaza ndio ridhaa yake hiyo. Na wakati mwingine akatoka nacho, ilikuwa kalelewa vizuri mtoto na ana haya, katunzwa vizuri nyumbani, ndio watoto wana chochote. Sasa mimi hata sijamwafiki huyo baba. Akakujibu hivyo hivyo. Mfahamu afanya urafiki na baba, yeye na mamake, ukasikia unapewa majibu tu wewe baba. Mimi bana sijamwafiki mimi. Kwa nini? Basi tumestaki tu.
Ndio sasa hivi wakati tutakuwa nao hakika wajibu tu kwamba msitaki, msema bado sikuwa tayari. Anasema jaa tayari. Kwa hiyo lakini wanawake wa zamani wana heshima, wamelelewa vizuri, wana haya. Zamani wanawake hawaonekani bwana. Sasa hivi ukibua hodi yeye ndio katokeza yeye mwanzo. Mwanamke bwana, kwa sababu utakuwa na haya. Fahamu? Sasa hivi wanavaa hijabu, wale watu walikuwa hata hawavai hijabu sema, sasa hivi ndio wanavaa hijabu. Wale walikuwa wakivaa hijabu wakistiri, sasa hivi wao hawana haja nazo zile hijabu. Ndio kiama kinataka kuja. Kwa hivyo lazima mambo ageuke geuke kinyume nyume. Hey. Mtihani kweli kweli tunao sasa. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Huraira rahimahumullah. Wa an Abi Huraira radhiallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la tunkahu, anasema mughayyaru sigha. Hii maana ni fi'lu majhuli, fama alladhi lam yusamma fa'iluhu. La tunkahu, haozeshwi, haolewi mwanamke, ndio mughayyaru sigha. Majzuma, nimejazimishwa. Wa marfu'an, unaweza kusema la tunkahu, fama asiozeshwe, la itakuwa nahia, ndio akasema majzuman wa marfu'an. Ukisema majzuma mjazimisha mwisho kuna saka, la tunkah, asiozeshwe, la itakuwa nahia. Ukisema la tunkahu, la nafia, haozeshwi mwanamke au haolewi mwanamke, sawa eh? Wa mithlu alladhi ba'da, na mfano wake kinachokuja baada yake pia, wala tunkahu albikru, hivyo hivyo nasema wala tunkah albikru, unafahamu? Wala tunkahu albikru, sawa? Nasema la tunkah, asiozeshwe au asiolewe albikru, bikra. Na kusema wala tunkahu, haolewi au haozeshwi, sawa, ndio marfua eh? Wa mithlu alladhi ba'da, na mfano wake kinachokuja baada yake hivyo hivyo. Allati, nani huyo? Al-aimu allati faraqat zawjaha bitalaqin au mautin, amefarikiana mwanamke huyo na mumewe, ima mume amekufa au kaachwa kwa talaka, kapewa talaka, ndio al-aimu eh? Wankihul ayama, aya ipo Qur'ani eh? Waweni wanawake wasiokuwa na waume, yani waume zao wamekufa au wamepewa talaka, au wanataka kuwa hiyo hiyo, wanakuwa shonja asali na kutulizana inakuwa tabu. Sasa wao wanataka wastiriwe stiriwe wao. Maksudi Qur'ani hiyo inasema hivyo eh? Sio Kiarabu labda au maneno ya Mtume sana, ni Qur'ani. Min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihumullahu min fadli, wakiwa mafakiri Mwenyezi Mungu atawatosheleza, ndipo nafasi waweze kukaa katika ndoa zao. Ndio faida ya ndoa hizo. Aya kama hiyo Sayyidina Umar akasema, au Mtume sana, maana wengine wanasema Sayyidina Umar sema utlubu al-ghina bin nikahi, utafuteni utajiri kwa kuoa. Kiwa umekaa una kitu hujaoa, oa ndio utapata kitu. Una mke mmoja pata namba ndio asikie. Kama una mke mmoja maisha yamekushika yamekubana, ongeza wa pili. Bado umebanwa kwa kweli, ongeza wa tatu. Umeshikika kwa kweli, ongeza wa nne. Basi itakuja faraja. Unafahamu eh? Idha ishtadda al-karbu fantadhiri al-faraj. Shida ikikaza kwa kweli, basi subiri faraja, jua iko karibu hapo. Kuna watu wanasikia unafanyia kazi, mimi na wewe tu basi tunaona sijui tunaogopa, sijui tunaona haya. Lakini kuna watu sasa hivi wanasikiza vizuri, wanasema basi tutafanyia kazi. Naam. Naam, ni hivyo. Fihi anasema ndani hadithi hii, tunaendelea ndani ya Subul Salam eh?
Dan hadith annahu akihal nashani la budda min talabi al-amri min ath-thayyib, hakuna budi kutaka amri kwake yule mwanamke thayyib. Kishaolewa yule, eba mume amekufa au amewachwa, hana tena ule bikra wake, bakara yake hana, huyu hatakiwi idhini bwana. Wa amriha, na amri yake, min al-thayyib amriha fala yunqa, la budda min talabi al-amri min ath-thayyib wa amriha, na amri yake, fala yuqadu alayha hatta yatluba alwaliyu al-amra minha bilidhni bilaqdi. Wali wewe huwezi kumwozesha yule, ikiwa ni binti yako, ikiwa ni ndugu yako, sawa, na wale mawali wengine, illa bilidhni, hata yatluba alwaliyu al-amra min, mpaka atake amri kwake. Vipi umekuja posa, unasemaje? Fahamu nani fulani fulani, nimekubali, nimekupa idhini mimi, niozeshe mimi. Ufahamu idhini atoe yeye yule thayyib, nakupa idhini niozeshe. Sasa hapo rukuke tu alia sasa, basi nimekuja posa. Wengine hawajui maskini, ana vile vile ndo kumtii wali wake tu vile, lakini wana nafasi hii hapa, wasikia uzuri tena kwa mbali, wana mwingine, mbona tu siri hiyo tena? Sio siri bwana, ndio sheria. Fahamu maadamu kishaolewa kishakuwa thayyib, sio bikra, basi akapewa nguvu na sheria. Kwa sababu nini? Kishaona yale alokuwa nayo ndani ya ndoa yake mwanzo. Kwa hivyo ana akili yake timamu sasa kufahamu namna gani yupi mume anaweza kukaa naye au vipi akubali aolewe kwanza, akili yake nakubali kukaa na mume sasa hivi au baada ya tulizane. Kuna wengine hawakuwa hata kuolewa tena. Ah, mimi sitakuolewa tena, itakuwaje utakuolewa mwanamke mzuri kama wewe? Wewe lazima uolewe. Usiolewe kwa nini? Kuna wanawake hawataki kuolewa mpaka wazungushe watu wazungukie, basi nitakufanyia hivi, nitakupeleka umra mimi, si hivi hivi. Ah, mimi sitaki kwenda umra, nishakwenda hija na umra. Sasa wewe vipi mwanamke mzuri kama wewe unakaa bila mume? Uhisi kama unapoteza uhai wako hivi na siha yako. Wewe ukae na mume ndio utastarehe katika. Vipi ukae bila mume? Olewa wewe, usidhanie mimi ndio nakutaka olewa, usikae bila mume. Hivyo hivyo mpaka basi naona kweli iko haja. Basi anaraiwa, manake mchungaji, sikae bila mume bwana. Hata matatizo mwanamke kukaa bila mume. Kwanza mwenyewe anaweza kuleta maradhi au anaweza kuleta matatizo, mara akaja akapinduka nje huko, hadi hataki mume, kumbe anataka kufanya vituko. Lakini kuna wengine wana fikra, mimi nikiolewa mimi nitakontroliwa, mimi nitakuwa sina uhuru tena, madam nishaolewa nishaachwa, sasa basi nina nguvu ya kutoa idhini mimi mwenyewe, sitaki kuolewa. Utamwezesha kwa nguvu? Huwezi kumwezesha kwa nguvu. Kisha jua ile sheria. Kila leo mume, mimi sitaki bwana, bado sitatulia bwana. Kama kaachwa ndio kisingizio, mimi ule mume mwanzo kanitia adabu, akinipiga nikwambia ninyi hamunisikilizi. Mpaka kafa Mungu amkhitari, nimepata salama, sasa niacheni mimi nataka kupumzika roho yangu. Wewe unamtafutia wali wake, unamtafutia manufaa, na yeye anakatalia kuleta hoja mume wa nyuma, na ukifikiri ule unasema ah, kweli alipata adabu, mwanangu alipata tabu. Sasa inakuwa kutia dhiki na wewe unasema sijui ataishi vipi mwisho, mimi nikija kaondoka huyu binti huyu hana mume itakuwaje? Kwa hivyo tusikubali, mnamrai sasa. Taka idhini kwake. Kubali kuwa na mume, haiwezekani wewe ukae bila mume. Kuwa na mume utastarehe, atakuja saa mume mzuri, utaishi vizuri. Utapata watoto pengine au kama hao hujapata, au utapata wengine, hujui yupi atakufaa. Usikae bila mume bwana. Basi namna hiyo. Sio kishaachwa mke alafu na mume, hata mimi sitaki tena kumpa mume binti yangu. Hakuna mpango. Walmuradu min dhalika itibaru ridaha, yote hii idhini ni kuzingatia ile ridhaa yake mwanamke. Wa huwa maana ahaqiyatiha binafsiha, ni haki yake yule kwa nafsi yake, min waliha, kutoka kwa wali wake, fil ahadith. Wa qawluhu wal bikru, na bikru pia Mtume kasema wala tunkahu bikru hatta tustaadhana, wala haolewi mwanamke bikra au kuozeshwa isipokuwa atakiwe idhni bikra. Na hii sunna, mafahamu kwetu sisi na madhehebu yetu ya Shafi'i, sunna kumtaka idhni bikra, wali kama yule baba, mafahamu au babu, Sunna mwanangu mkuja posa, nasemaje? Mkubali. Sasa hivi kidogo ameregea regea na zile haya zao. Tazama wewe baba, kile unachokiona kinafaa. Basi pia shukuru Mungu kupata binti anakuachia naye jambo. Fahamu? Haya. Sasa sema waqul wal bikru al bikru arada biha al bikra al baligha, anakusudia hilo bikra wale alibalighi. Wa abara huna bil istidhani wa abara fi thayb bil istimari isharatan ila al farq bainahuma. Kule thayb kasema bil istimari, yani la tunkahu al aimu hatta tustamara, na huku wala tunkahu al bikru hatta tustadhana. Ndio nasema waabara fi thaibi, amefasiri au ametamka kwa thaibi bilistimari kwamba tustamara, isharatan ila alfarq bainahuma, kwamba kuna waabara huna bilistidhan albaligha albikra, kwamba yeye bilistidhan wa kule thaibi bilistimari, isharatan kwamba kuna kwa hali kwa sheria ila alfarq bainahuma, kuna farq baina mambo mawili au maneno mawili, wa annahu mutaakkidun, yenye kutilia mkazo, mutaakkadun yenye kutilia mkazo. Mushawaratu thayb, hada kushauriana, mushawaratu thayb na kushauriana na yule mwanamke thayb, mke mkuu. Wayahtaju alwaliyu ila sarihi alqawli bilidhni minha, na anahitaji wali saraha kauli iliyokuwa wazi kabisa, bilidhni ya idhni, minha, kutoka yule mwanamke yule bikr, fi alaqdi alaiha, katika aqdi yani. Walidhnu min, kwa huyu sayyib, huyu kwa huyu sayyib. Wayahtaju alwali ila sarihi alqawli bilidhni minha, anahitajia huyu wali wa kauli iliyokuwa ya wazi saraha kabisa kwa idhni kutoka yule mwanamke sayyib, fi alaqdi alaiha, katika kumfungisha ndoa. Wal idhni, itoke idhni min albikri, kwa idhni bikri, dairun baina alqawli wasukut, na hii kwa huyu bikra imo katika yenye kuzunguka ile idhni yake baina kutoa neno kukubali, wasukut na kunyamaza, bikhilafi al-amri, kinyume na kutoa amri, fa innahu sarihu fi alqawli. Ni amri kusema mwenyewe inakuwa ndio kishasema maneno kauli ya wazi mwenyewe kasema yule, amesema yule sayyid anasema wa innama, hakika si nyingine, iktufia minha bisukuti, imetoshelezwa kutoka kwa yule mwanamke bisukuti, kwa kule kunyamaza, kwamba kama imeridhiwa imetosheleza. Lianna, kwa kule mwanamke bikra yule kad tastahi min atasrihi, kupelekea akaona haya kuweka wazi, mimi nimekubali. Anaona haya yule mwanamke, hawezi kusema mambo mapya kwake haya. Yaani yule anakuwa sahibi, yule ana wasiwasi, anajua hapana cha kuona haya kwake. Waqad warada fi riwayati, imekuja riwaya nyingine, anna Aisha radhiallahu anha, mwana Aisha Mwenyezi Mungu amwe radhi, qalat, amesema ya Rasulullah, mtu Mwenyezi Mungu, mtu na mumewe, lakini amuita ya Rasulullah, anaweza kumuita mumewe, kumuita zauji, ya Rasulullah, mtu Mwenyezi Mungu, innal bikra tastahi, hakika mwanamke bikra anaona haya, na akiwa katua bikra anaona haya. Sasa hivi hawa chache sana kama wapo duniani anaona haya. Qala, Mtume akasema sana kumwambia mwana Aisha radhiallahu anha, ridhaha sumatuha, ridha yake mwanamke akiletwa habari ya posa kama hivyo ni kunyamaza kwake, ndio kinajulisha kwamba huyu karidhia. Sawa. Haya, akhrajahu Shaykhan, hadithi hiyo pia kaitoa Imam Bukhari na Muslim rahmatullah alayhima. Kisha kuna maneno mengi anapo kasema, wal hadithu, hii hadithi amun, ni amu hii, lil awliya, kwa mawali, min al abi wa ghairihi, kwa baba na wengineo.
Fi annahu, kwa kuwa hali na shani, la budda min idhni albikri albaligha, hapana buda patakiwe idhni, yani ridhaa yake yule mwanamke bikra, sawa, alibalighi. Wa ilayhi dhahaba alhadawiya walhanafiya wa akharuna amalan bi umumi alhadithi huna, na kwa kufanyia kazi wamekwenda hivyo Hadawia, dhehebu la Imam al-Hadi na madhehebu ya Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhima, wa akharuna na wengine, amalan kwa kufanyia kazi, hali kufanya kazi bi umumi alhadithi, hadithi kwamba imeenea kwa wote, huna hapa yani wa bil khas, na kwa khas alladhi akhraja Muslim bilafzi wal bikru yasta'dhinuha abuha, wal bikru yasta'dhinuha abuha, na mwanamke bikra baba yake ndio anamtakia idhini, mwanangu umekuja posa, unasema je? Wayati dhikru khilafi fi dhalika wasifaun kalami alayhi fi sharh alhadithi sabi ashara. Kuna hadithi mbele huko ataleta sherehe kwa uzuri mama. Haya, sasa humu hadithi hii almaana alijmali akhraja Abdul Razzaq an Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Huyu Abdul Razzaq rahimahullah ametoa hadithi inatokana na Sayyidina Umar ibn Khattab amir mu'minin radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, ya amidu ahadukum ila bintihi fabizawijuha alqabiha, hivi anategemea mmoja wenu kwa binti yake kumwozesha mtu aliyekuwa muovu. Innahunna, hakika wao wanawake, yuhibbna ma tuhibbun, wanapenda yale nyinyi mnapenda, kama nyinyi mnavyopenda kuchagua wanawake mkapata wanawake wazuri mwapendao, na wanawake nao wanataka wanaume waliokuwa wazuri wanaowapenda nao. Kwa hivyo sio tu akija dume nataka kuoa ati idha atakum man tardawnahu dinakum man dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ndio sasa kinguvu nguvu tu mwanamke naye atatazama huyu mwanamume kweli ana dini, kweli ana tabia nzuri, lakini na mimi hivi ndivyo, mbona huyu mwanamume kaka hajapenda mwenyewe pengine sura, hajapenda pengine kimo, hajapenda pengine kijitu chembamba kimekonda, kaja jitu nene, atakubali wapi mtu mmoja kama wewe unavyotaka kujichagulia? Jamaa mtafuta mke, anasema nitafuta mwanamke kama njukuti bwana. Jamaa anataka mke, anasema nitafuta mwanamke, mimi nataka mwanamke kama njukuti. Na wengine anataka mwanamke mnene. Sasa mtu chaguo lake. Sasa na huyu mwanamke hakoseshwi hayo. Muda kuna usalama Vile anavyosema kweli, ukitazama huyu aliyokuja pengine kweli anaona kweli huyu binti yangu kwa hivi na hili baba kubwa au huyu kwa hivi huyu. Na atatazama kila mmoja na vipimo, atatazama mambo yalivyo. Ala kul hal, Sayyidina Umar alikuwa na msimamo bwana. Sio kwamba tu mtu jitu tumuozeshe tu bwana. Haya. Wa hadha min ghairi shakkin la yujadilu fi aqil. Na haya maneno ya Sayyidina Umar hana shaka. Hakuna mtu anaweza kuleta mjadala mtu mwenye akili. Fa inma yatlubuhu ar-rajulu tatlubuhu al-mar'atu, yale anataka mwanamume na mwanamke naye anataka kama. Ikiwa mwanamume anataka mwanamke mzuri na mwanamke naye anataka mume mzuri bwana. Nataka mwanamke beautiful na mwanamke sema mimi nataka mwanamke handsome. Fahamu? Zitakuwa sasa. Ndio kwa sababu hiyo tena anasema mithlu hadha fi jamali alkhilalu wal khisalu. Haya, falidhalika amara ash-sharu bi akhdhi idhni almar'ati wa ridaha bima yuridu nikaha. Mambo hayo. Al-aymu athaybu alladhi faraqat zawjaha bimautin au talaqin, hadha huwa al-asl, وقد تطلق على كل من لا زوج لها، وكلا القولين صحيح في اللغة ومنقول من عن أصحابها. Yote nakubalika. Ay aimu mwanamke aliyofarikiana na mumewe, ima amekufa yule mume au amempa talaka, Na pia uachiwe neno la aimu kwa mwanamke asiyekuwa na mume hata kama hajaolewa. Fi kul hadith anna saiba la tuzawwaju illa biridhaha, mwanamke saib haozwi ila kwa ridhaa yake.
Qala musannif fi al-Fath al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kasema na Fathul Bari, anasema athayibu walbalighu la yuzawijuha al-abu wala ghairu illa biridaha ittifaqan illa man shadda. Mwanamke balighe haozeshwi na baba wala mtu mwingine ila kwa ridhaa yake mwanamke yule sayyib, kwa sababu kuafikiana ittifaqan, hii ittifaqi imepita, illa man shadda, ila alikwenda tena na kauli yake iliyokuwa dhaifu, anasema anaweza kuozeshwa bila ridhaa yake. Hapana, sayyib haozeshwi mpaka kwa ridhaa yake. Sayyib mwanamke ambaye ishaondoka ile bikra yake kwa njia ya ndoa au kwa njia ya zinaa, naudhu billahi min dhalika, tumesoma nyuma kule. Ama bikra ikiondoka kwa sababu ya kaanguka pengine, au kwa sababu ya tabia ya hedhi yake kali inaondosha mara nyingine hedhi, anahesabiwa vile vile bikra. Sawa eh? Tayeb, anaposema wasayibu ghairu albalighi ikhtulifa fiha, na sayyib alikuwa hajabalighi kuna khilafu ndani yake. Faqala Malik wa Abu Hanifa yuzawijuha abuha, Imam Malik na Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhima baba yake atamwozesha. Waqala Shafi'i wa Abu Yusuf wa Muhammad rahmatullah alayhim, Imam Shafi na Abu Yusuf na Muhammad ibn al-Hasan, hawa ni wanafunzi wa Imam al-Adham Abi Hanifa rahmatullah alayhim. Hawa kauli yao imekwenda sambamba na kauli ya Imam Shafi. Vipi? La yuzawijuha idha zalat al-bakaratu bilwati, wali baba yule hawezi kumwozesha yule bikra aliyokuwa mdogo hajabaleghe, hawezi kumwozesha ikiwa bikra yake imeondoka kwa kuingiliwa, hawezi kumwozesha. Kaingiliwa, kaozeshwa, alafu kaingiliwa, alafu sema bado mtoto hajabaleghe. Hapana, itarudi kama ule mkubwa ule, hawezi kuozeshwa mpaka atoe idhini yake. Kwa hivyo itabidi asubiriwe mpaka baleghe. Ule utoto wake kauli yake haitoshi kwenda huwa tupo. Haya, analbi naam.
Kwa hiyo shekhe, wale wanaokaa wakafanya
Hii kazi ya mawali nyinyi mnaozesha nyinyi makazi kazi mnataka mjue kweli kweli.
kwa hiyo wale wanaokaa wakafanya maskhara wakasema, ukinipa kiasi fulani nishakuozesha mwanangu, na ikawa yule mwanawe akishapata kuolewa, hapo ndoa haitosihi,
Haiwezekani.
haiwezekani, kwa sababu yule mtoto ndio hajatoa idhini bado.
Haiwezekani. Kabisa. Haiwezekani. Haisi. Ukiletewa kama hivyo buku lako usilifungue. Mwambie buku mliache huko kisima majongo au gongoni. Anna albikra la tuzawwaju illa biridaha wala yajuzu lilabi wala lighairi an yajburaha idha imtana'at. Hapa inasema bikra haozeshwi ila kwa ridhaa yake, wala yajuzu lilabi, haijuzu kwa baba, wala lighairi, wala mwingine, an yujbiraha, kumtendesha nguvu, kumwozesha kinguvu, idha imtana'at, akijizuia ule mwanamke ule, wakana baligha, na akawa amebalighi. Wa huwa qawlu aktharu ahli ilmi kama haka Tirmidhi. Hii ndio kauli anasema ya aktharu ahli ilmi kama alivyotolea hikaya alivyosimulia Imam Tirmidhi rahimahullah. Wasati hadha itakuja, lakini kwetu sisi Imam Shafi tumesoma tunajua eh? Kwetu sisi kuna watu wanaweza kuozesha kwa ijbar, naye ni baba na babu, kwa masharti yale matano takriban. Kwanza amwozeshe kufu yake, mfahamu eh? Asimwozeshe kwa sukufu yake. Ya pili mahari halan, pia kwa pesa ya mji, pasiwe na uadui kati yake na yule mwanamke uliokuwa wa dhahiri, pasiwe na uadui kati ya mume na yule mke, uadui wa ndani na wa dhahiri kama hivi. Sharti kama matano hapo ya muda na vitabu vya ndoa. Kwa hivyo ndani ya dhehebu la Imam Shafi, wali baba na babu tu hawa wanaweza kumwozesha binti huyu aliyekuwa ni bikra aliyebaleghe kwa ijbari, kwa masharti hayo. Lakini hapa kusoma hivyo tunaona kwamba haiwezekani. Yaani amesema kama mwenyewe aktharu ahli ilmi, lakini sio watu wote, sio itifaki. Sawa? Pia mtu anataka tujue ndani ya madhehebu yetu. Ama albikru saghira, ama bikra mdogo, faqad ittafaqu, wameafikiana anna abaha yuzawijuha illa man shadha, baba atamwozesha. Mafahamu eh?
Sayyidina Abubakar kamwezesha mwana Aisha, alikuwa mdogo, miaka 7 tu. Miaka 7 tu kaozeshwa kwa Mtume sana. Miaka 9 Mtume sana akaingia naye ndani. Unafahamu eh? Kitoto kidogo kidogo hivi. Anataka kukibeba naye kana kwenda naye mnazi mmoja hivi. Na zamani watoto kama wa Kiarabu walikuwa hafifu wenyewe. Hata siku moja unaona alifanya mashindano yeye na Mtume sana kukimbia mbio. Akashinda yeye, akawa yuko mbele. Akamwachia ikapita miaka mpaka mwili wake ushafunga funga kidogo, akamwambia tufanye tena mbio leo mashindano kama siku ile. Akashinda yeye Mtume sana, akamwambia hii nalipa ile siku ile. Hapo kisha na mwili kuweza kwenda mbio tena. Wala hajazaa. Angezaa ndo kabisa asingekwenda kokote. Kwa hiyo mambo yako hivyo, hadithi fupi tu lakini imetuzungusha huku na huku. Sawa? Faida tu nasema hii ni faida. Qala Ibn al-Mundhiri rahmatullah alayhi, amesema huyu Ibn al-Mundhiri, yustahabu, inapendekezwa an yu'lama anna sukutaha ridhan, inapendekezwa kujua, kujulikanwa kwamba kunyamaza kwake kwamba ndio ridhaa, au ayalama, ajue yule anataka kumwozesha yule, anna sukuta, kwamba kunyamaza kwake yule mwanamke binti yake au ndugu yake anataka kumwozesha, sukutaha, sukutuha, ndio anna an ya'lama, yusahabu an ya'lama, inapendekezwa kujua, ajue kwamba anna sukutaha ridhan, kwamba kunyamaza kwake ndio ridhaa. Kwa hivyo akiona amenyamaza ajue kwamba yeye ameridhia. Ukiona analia hata lakini hajafanya fujo, hajagaragara, hajajipiga makofi, pia karidhia. Lakini kilio sasa imekuwa hakitulii, kila siku analia. Basi yamekwisha. Toka siku ile alite, utajua huyu hakutaka kuolewa. Mfahamu eh? Lakini ukaambiwa pale kalia pale kidogo, alafu basi imekwisha. Ile basi haina neno ile, ndio hiyo alotaja Mtume, ndio ridhaa yake hiyo. Anaweza kumtoka machozi pengine pia ya furaha. Anaona alhamdulillah, nimeletewa posa mimi, posa mimi sawadi wakati huu sijui. Alikuwa pengine hata hana fikra kama atakuja kuolewa. Anajua na mimi sijui nitaolewa lini. Maana hapo bisha imekuja posa kwako. Mimi fulani kaja kuposa. Basi anaanza kutoka na machozi, kwa kusema machozi ya kulia kwamba anabisha anakataa, pengine ya furaha yani. Sasa nataka ajulikane ni machozi ya baridi ya moto. Machozi kuna baridi na moto. Waqala Sufyan rahimahullah, amesema huyo, yuqalu laha thalatha, ataambiwa mara tatu yule mwanamke. In radhiti faskuti, ukiridhia nyamaza basi. Wa in karihti fantiki, ikiwa umechukia sema, ataambiwa mara tatu. In radhiti faskuti, ikiwa umeridhia nyamaza. Wa in karihti, na ikiwa umechukia na hii posa inakuja, fantiki, tamka, sema tu, hakuna kunyamaza. Mara tatu ataambiwa. Qala Sanani, huyu mwenye Subulu Salam rahimahullah, asema fa lam tantiq, akitutamka, wabakat, na akalia, faqad qila, pamesema la yakunu sukutuha ridha. Fa lam tantiq wabakat, maanake ikiwa hakutamka na amelia tu, hiyo inaonyesha ridhaa, akaridhia. Faqad qila, na pamesema la yakunu sukutuha ila ridha. Qala Sanani, amesema Sanani mwenye Subulu Salam rahmatullah alayhi, fa in lam tantiq wabakat, akitotamka na akalia, inaonyesha ni ridha. Faqad qila, na pamesema la yakunu sukutuha ridha. Wengine wanasema kunyamaza kwake sio ridha, sio ridha yake bwana. Qila, kwa hivyo kila haina nguvu. Mtume mwenyewe kishasema kule. Sikaambiwa na Mwanaisha ile riwaya tumesomeni. Naam. Na riwaya ile ya Mwanaisha ile. Nakuwaje? Sioni.
Katika tunasema ridhaha sukutuha.
Inatokana na Mwanaisha ile, au sio? Sioni mimi hii hapa. Qala ya Rasulullah inna bikra tastahi, qala ridhaha sumatuha. Maman, sasa vipi tena unasema hiyo kila hii? Kwa hivyo ni dhaifu, haina nguvu. Isije katubabaisha.
Haya, hadithi imekwisha hapo. Hadithi imekwisha hapo. La tuzawiju almar'atu almar'ata au nafsaha, mwanamke haiozeshi, hamuozeshi mwanamke mwingine, wala mwanamke hawezi kuiozesha nafsi yake mwenyewe, sawa eh? Wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, la tuzawiju almar'atu almar'ata, mwanamke hamuozeshi mwanamke mwingine, basi na mbali kumuoa, kumwozesha hawezi. Inakuwaje tena mwanamke anamuoa mwanamke mwingine?
Ibn Abbas, kuna hadithi tumeruka, kuna hadithi tumeruka
Na kuna hadithi tumeruka hivyo.
ya Ibn Abbas.
Oh. Maana hadithi la tunka hadithi. Alafu wa Ibn Abbas طيب wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, hadithi kutoka sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amradhi, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, asayibu, mwanamke mke mkuu, yani alikusha kuolewa na bikira yake kuondoka, ahaqu bi nafsiha, ana haki zaidi ya kwa nafsi yake, min waliha, kuliko wali wake. Wal bikru, na bikra, tustaamaru, utakiwa amri, yani wa idhnuha, na idhna yake utakiwa amri, kutakiwa bwana, umekuja poso unasemaje? Wa idhnuha sukutuha, na idhni yake ni ile kunyamaza kwake. Hadithi hiyo. Wa fi lafdhin laysa lilwali ma'a sayyibi amrun, hakuwa na wali huyu pamoja na mtoto binti aliyokuwa sayyib, amru, hana amri. Waliyatimatu tustamaru, na mwanamke yatima hutakiwa idhni. Tayib, laysa lilwali ma'a sayyibi amrun ay in lam tarda. Alafu kuna nini? Ma salafa, sio? In lam tarda, nasema vipi? Wa qawluhu laysa lilwali ma'a sayyibi amrun, kwenye Subulu Salam. Hapa hii nusa yangu hii kidogo hapa hii mimi sijui kuna mimi anasema ai in lam tarda, kuna nini? Fama salafa, sio?
Lima
Lima salaf, kwa aliyotangulia min dalili ai in lam tarda, maana ndio hiyo, maana ikiwa hajaridhia. Kwa sababu gani? Lima salaf, kwa aliyotangulia min dalili, ya dalili ala tibari ridhaha, kwamba kuna kuzingatia radhi yake yule mwanamke, ridhaa yake, wa ala anna al-aqda ila al-wali, na kwamba akdi inakwenda kwa wali ndio afunge, sio yeye mwenyewe bwana. Wa maqaulu wal yatimatu tustamaru fal yatimatu fi shari as-saghira allati la aba laha, sio na baba. Wa dalilu lin-Nasri wa Shafi'i, hii ni dalili kwa al-Imam an-Nasri na Imam Shafi'i rahmatullah alayhima, fi annahu la yuzawiju as-saghira as-saghirata illa al-abu, hakuna anayemwozesha mtoto mdogo isipokuwa baba. Li'annahu, kwa baba, li'annahu sallallahu, kwa Mtume sallam qala tustamaru al-yatima, lakini angekuwa mtoto yatima nani? Yatima ni yule aliyokuwa hajabaleki kaondokewa na babake, ndio yatima, sawa. Sasa ipokuwa kaondokewa na babake, huyo hawezi kuozesha vipi mpaka atakiwa idhini, sawa? Na idhini yake kwa mtoto itakuwa tabu. Wala istimara illa baada albulughi, unasikia maneno hayo, illa baada kubalighi. Idh la faidata lilistimari as-saghir, hakuna kumtaka amri mwanamke mtoto mdogo. Mtoto mdogo haikubaliki muamala wake, sawa? Sio katika ndoa wala si katika mambo mengine muamalati. Wadhahaba al-Hanafia ila annahu yajuzu an yuzawijaha. Hanafia wamekwenda kwamba yajuzu kumwozesha al-awliya, mawali kumwozesha yatima. Mustadillina, wanatoa dalili bidhahiri kauli taala, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mkichelea mkihofia kwamba mtofanya uadilifu kwa hao mayatima, al-aya hiyo. Wama dhukira, na alotajwa fi sababi nuzuliha, fi annahu yakunu fi hajri alwali, fi hajri alwali yatimatu, annahu yakunu fi hajri alwali yatimatu laysa laha raghbatun fi nikahiha, kwamba yakunu anakuwa katika maulezi wa wali huyo, ulezi hajri, katika hifadhi na malezi wa wali. Yatimatu huyu yakunu fi hajri wali yatimatu, anakuwa katika hii ulezi wa wali yatima, laysa lahu raghbatun, hana raghba fi nikahiha, katika Huyu wali hana raghba kumwozesha huyu, wa inma yurghabu fi maliha, yarghabu fi maliha, kwa sababu yeye anakuwa na raghba katika mali yake akae naye, pengine yule yatima yule ana mali, sasa akimwozesha itabidi ile mali hatoipata yule wali anasimamia, Maki ana nafasi ya kuchukua chukua kidogo kwa wema kutumia. Fayatazawajuha lidhalika fanuhu, atakuja kuolewa fanuhu, basi ikakatazwa. Walaysa bisarihi fi annahu yankihu, annahu yunkihaha, yunkihuha, kwa nini kuja yunkiha, yunkiha au yankiha saghirata, inawezekana kwamba muozeshe kali kwa ni mdogo, lihtimali annahu yamnauha alazwaj hatta tablugha thumma yatazawajaha, anazuilia waume mpaka anakuja kubaleghe, kisha tena hapo ndo anaolewa. Qalu walaha baada albulughi khiyaru qiyasan ala alamati, ama akishakubaleghe yule yatima ana khiyari, wamesema wanazuoni qiyasan, kwa kiasi, ala alamati, kwa kijakazi. Fa innaha tukhayyaru idha utiqat, maana kijakazi akiwachwa huru utakiwa khiara, kakhiarishwa. Wa hiya muzawwaja, na yeye ameshaolewa. Mwanamke kaolewa kijakazi, mwanamke kaolewa kijakazi, sasa akaachwa huru, kaachwa huru, Kawa huru, kaachwa huru, anakhiarishwa, anasema atakhiarishwa vipi? Tabaki na mume au anataka pengine yule mume pengine labda mtumwa mwenziwe au mume mwingine, bali kaozeshwa tu na bwana wake tu, bwana akatumia pengine nguvu. Waljamiu huduthu mulki tasarruf. Haya, tutafute kituo. Kwa ufupi, hadithi hii inatuambia kwenye kitabu hicho cha Ibana fiqhul hadithi, Fiqhul hadith anna saiba wal bikra la tazawwajani, hakuna hawa kuolewa illa biridhahuma, ila kwa ridhaa zao. Waqad madha al-kalamu al-fuqahai fi hadha fi al-hadith alladhi taqaddam, hadithi utangulia, anna alamata ridha lilbikri as-sukut. Hadithi hii inatuhamisha kwamba alama ya kuridhia kwa mwanamke ni kunyamaza. Anna al-yatimata la tuzawwaju illa biridhaha, na yatima haozeshwi ila kwa ridhaa yake, tena baada ya kubalighi. Qala Sanani wa hadha alhadithu dalilu linnas wa Shafi'i bi annahu la yuzawwaju saghiru illa al-ab, la yuzawwiju illa tushasoma na mengine pia tushasoma. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah.